Karibuni tena, ni siku nyingine tuko shambani Mutafarm. Naitwa Paul Mahui Mwesongo. Kama ilivyo ada, tunaendelea kuwajulisha wadau wetu na watu wanaotufuatilia kwenye chaneli yetu. Leo tuko tena shamba, lakini leo tuko kidogo maeneo tofauti sana yale ambayo tumeyazoea. Hili ni shamba letu jipya kabisa ambalo kutoka shamba letu la Mutafarm ambalo tumeanza huko kama kuna mita 8 kufika. Kwa hiyo unaanza hapa alafu unafika kwenye shamba letu jingine. Neno ambalo tumelipata na baada ya kulipata tu tumelianzia kazi. Na kama unavyoona ni jengo ambalo tunaendelea kujenga. Lile jengo jingine ndio mafundi wanafanya kazi kama mnavyoona. Ni jengo ambalo lina urefu wa mita 30 kwa mita 8 ambalo tumeshaanza ujenzi wake ndio unaendelea, na hili ni kwa ajili kabisa ya tunategemea litakapokuwa limekamilika tuingize tena kuku wengine au vifaranga wengine wa layers, kwa maana ya kuku wa mayai. Kwa hiyo tunaendelea kuwekeza kama Mutafarm, tunaendelea kuwekeza na tunataka tu tuendelee kuwashauri watu ambao wanapenda ufugaji. Kuanza ni kuwekeza, ni kuchagua kutoka kwanza moyoni, alafu pia unaanza kuwekeza. Kwa hiyo hichi kipindi, huu muda wote huu bado tunaendelea kuwekeza. Ndio, ni kweli tumeanza kuvuna mayai, lakini bado hatujafikia kwenye level ambayo tunaitaka, na ndio maana tunaendelea sasa kujenga, kuongeza majengo ili angalau tuendelee kuingiza vifaranga wengine, ili tuwe na kuku wengi, ili baada ya muda naamini sasa ndio tuanze kupata hiyo faida, tutapumzika. Lakini kwa sasa bado tunaendelea, na leo kama nilivyosema, tuko tena site yetu nyingine, shamba letu jingine jipya ambalo ndo ujenzi wake umeanza kama unavyoona. Nimesema kwamba tunakusudia kuingiza kuku wa mayai, lakini pia hapa tunakusudia kwa sababu yetu ni kubwa, tunakusudia pia ya baada ya jengo hili tuwe na jengo jingine kwa ajili ya kuku wa nyama. Lakini pia hapa hapa kwa sababu bado tuna eneo kubwa, tunakusudia pia kuweka banda jingine kwa ajili ya kuku wa tunaita chotara, ambao pia nao wanaweza kufaa kwa ajili ya matumizi yetu, lakini pia kwa ajili ya wateja na watu wengine ambao watahitaji. Tuwakaribishe tena Mutafarm, karibuni sana, ili tuweze kushirikiana, tuombeane kwa sababu kazi ni bado na tunawekeza. Sio kwamba tuna fedha za kutosha sana, lakini namna ambavyo tunajitafuta bado. Wanasema vijana tunajitafuta. Kwa na wewe usiogope, hebu anza, jitafute hivyo mdogo mdogo, kuna mahali tunaweza tukafika. Niwashukuru sana, asanteni, karibuni sana Mutafarm.